Bado hajafika?
Tupo hapa bana, tupo na dokta wetu, veterinarian doctor, anakuja kuangalia mifugo, kuja na usafiri wake, msaidizi wake. Dokta, unaitwa nani dokta?
My name is Dr. Daudi.
Daudi eh?
Yeah, niko na Asheri.
Asheri bana, hao ndo wasaidizi wetu bana, wanaangalia mifugo yetu kae vizuri Masonga. Na hao bana, nashukuru tukiwapigia wanafika kwa wakati. Huyo anapigwa chanjo hapa.
Mwenyewe namtwaga asubuhi shule mwacha.
Mbuzi wetu wote hapa wote wanapigwa chanjo na wanahudumiwa na Dr. Daudi. Nashukuru Mungu bana, wapo hali nzuri. Chanjo za vitamini ya manyoo na nini, ugonjwa wote wapo, tupo tunahudumiwa na Dr. Daudi hapa. So tunakula bana, mbuzi hatuoni walivyokaa, lakini tunapigwa.
Ngine kwa huko. Anaumwa huyu.
Mwingine anaharisha.
Analisha.
Anaharisha. Kwa hivyo hapa ni kwa ajili ya kuzuia kuharisha na kumpa nguvu.
Na yule unamsemaje yule alivyozaliwa yule mdogo?
Yule aliyezaliwa yule itabidi afanyiwe hii ni sulfur na hii ni penicillin. Ukichoma hii inazuia kuharisha na kuua vile vijidudu ambavyo vinakuwepo tumboni, na hii hapa pia inaimarisha ile stability ya mwili. Kwa hiyo yule ambaye nadhani labda tufike
Tufike kule.
वो बकरी को दिखाते दूध भी दे दिया।
हाँ, वही इसके पीछे वो दूध का बोल दिया, इंजेक्शन मार दिया हम लोगों को। पर 4 दिन परसों आया था, अभी 4 दिन के बाद पता चलेगा।
Huyu amezaliwa jana na bahati mbaya imetokea amezaliwa njiti, lakini anaweza akasimamiwa vizuri kwa matunzo mazuri na akakaa vizuri. Hapa atapatiwa mahitaji yote kuanzia maziwa, joto kama inavyoonekana hapa, na mazingira mazuri yeye kupata joto.
Atafika na dua zako na dokta yupo hapa karibu, tutafika tu.
Ataimarika vizuri zaidi.
Haya bana, dokta, asante sana bana kufika huku leo, tumefurahi kuonana.
Asante sana pia.
Unaona hapa tunamkagua bana, tunamkagua mama maziwa kama ina nasema maziwa ilikauka, umeona imepungua saizi, tumewapa dawa kidogo, afadhali.
Haya. Maziwa yalikuwa yamepungua.
Umeona tunahudumiwa na dokta hapa, afadhali saizi
Afadhali kwa sababu vilikuwa vimenyeuka, vishaanza kupungua.
shaanza kufunguka,
Na amepata dawa ya oxytocin hormone.
Hormone booster eh?
Oxytocin hormone inafanya kazi ya stimulation of milk.
Okay,
Ina stimulate, anaongezeka, baadaye watoto wanapata maziwa mengi kwa kipindi ambacho wanakuwa wananyonya. Mwingine alikuwa hivi.
Huyu
Alikuwa huyu.
huyo
Mshike huko. Na yule ashakuja vizuri. Mwingine
aliozaa siku ile.
huyu.
Huyu maani yake amejaa sasa sijui. Toka kweli.
Mshike. Inatoka.
inashaanza kutoka.
Ngoja tumchome dawa kwa ajili ya uchafu ambao umetoka. Mshike hivyo. Asheri, naomba hiyo dawa chemist ikinyauka.
Tupo bwana hapa na Dastani mwenyewe na dokta wake bwana. Sura yangu imetoboka.
Imechanika kwa hapa.
Hapa anachomwa sababu kalizaa ndo uchafu tisafishike pale.
Muda kusafisha.
Mbuzi bwana hapa tukinunua kwetu au ukiangalia mbuzi wetu wote wamepigwa chanjo, wanahudumiwa na dokta hapa.
Hana shida. Ndio hii changamoto ya ufugaji bana tunapataga kidogo. Lakini wasaidizi na dokta na nini tutafika tu.
Tuna huku
Visual inspection tunafanya tujue nani naumwa na nini, alafu tunajua tuna. Lakini dokta hapa unaenda shamba za wenzetu na huku unaangaliaje mbuzi wetu walivyokaa?
tunaangalia maendeleo yao yako vizuri na afya zao ziko vizuri.
Ndio vizuri eh?
Sasa leo anashangaa mpaka sasa hivi.
Na huyo kazaliwa juzi. Huyo.
Hao si wale wa mwanzo pamoja na mwingine walikuwa wanamnyonya mama.
Ah, ndio. Bwana shambani kwetu bwana.
Ungemchukua vichwa wakati anaingia.
Nimechelewa. Akitoka.
Hawa watatu bana, huyu hapo moja, huyo wa pili, na yule watatu wamezaliwa juzi tu.
Wamezaliwa juzi, hata kitovu hakijakatika bado.
Umeona?
Wapo vizuri, wana afya nzuri mashallah.
Eh.
Naam.
Na yule pale mmoja yule kazaliwa juzi pia. Na huyu hapo mwingine, watatu bana.
Huyu mpaka kwa rangi vipi?
Sawa.
Haida chanjo.
Kidonda.
Pasha kwa wakubwa.
Na yule hapa mmoja hapo alikuwa anaumwa, sijui
Huyu tena kumtenga leo.
Eh?
Huyu tena kumtoa nyonyi tena.
Ananyonya mama yake si. Wao wamezaliwa wakati mmoja na kina na maua sijui.
Nawa.
Huyo mpelekee wale nje wale.
Eh?
Abdul.
Ngoja tuende naye huko kwenye. Ngoja nitoke naye.
Hapa bana hawa wamezaliwa, huyu hapo kazaliwa, huyo pale kazaliwa tatu, jumla wamezaliwa wanne.
Ikana siku
Na siku wiki na siku tatu, lakini moja anaumwa kazaliwa kabla ya siku zake na mtihani. Na hapa tupo na engineer Sudi Mbuzi mwenyewe hapa, tumekuja kuangalia hali yao
na kujua maendeleo ya mbuzi
na maendeleo ya mbuzi na wengine. Hayo. Wengine tulipata changamoto moja kubwa. Nakumbuka siku ile tulikuja mara kwanza tulikuonyesha la mbuzi mweupe yule alikuwa anaumwa kafariki bana. Tulitokea na msiba kidogo shambani kafariki. Ndio changamoto moja hapa ya wafugaji.
ya ufugaji.
Changamoto ya pili ile pale uliona pale.
Kuchelewa kwa chanjo pia inagharimu mbuzi kufariki. Jamani, bosi kaingia kwenye banda anahangaika na mbuzi wake. Bosi mwenyewe anapenda mifugo yake. Bosi akitoka pale muda, akitoka vibaya kajikata. Anatoka kama mbwa.
Subiri ni mtoe huyo.
Bosi anatoka kama mbwa jamani.
So unaenda wapi?
Bosi.
Toka nje bana. Ufugaji mtihani bana. Ndoka kama mbwa kwangu bana.
Mfugaji mtihani sana. Bosi kama mtoto ghafla.
Ah, nenda nenda.
इसमें का और भी ले लेंगे।
Aza.
Wala.
इसमें का उसमें भी निकला है। इसका भी उसमें का
ये देखो, ये तीन तीन बच्चे हुए हैं।
Naam.
Sasa muue tena kupindua.
Huyo Brown nakumbuka nyinyi tulikwambia bana mamake amnyonyeshi nini amnyonye huyo hapo, siku hizi kakua bana, kapata nguvu huyo hapo. Huyo hapo huyo. Ilikuwa tumempata bado anatuchenga. Tayari.